Yeah.
Na ni ile timu gani hutakiangi mazuri whenever they play, unataka tu wa fail tu anytime because wewe ni fan wa Manchester United?
Always our girlfriends, our girlfriends, Chelsea FC.
Arsenal saa zingine inasumbua kidogo. Sasa unajua ikitaka kuwin hiyo tu.
Ile mbogi yako huko mnafaa vitu mbaya mbaya, but because uko kwa football, so unaona hiyo time hiyo.
Mimi nawaambia bwana, football ni furaha. Sijui furaha ni wanaume nyinyi mwenye mko kwa football, kwa fan wa football. Sijui mnapata raha.
Guys, welcome back pale Foot Team News at the Boy Mani YouTube channel. Ambapo tunakuletea views za mafans na tuko na hapa mafans. Before tuendelee, acha afanye introduction na tuambie jina yake and tuone venye kutakuwa.
Naitwa Kevo, lecturer hapa Kibabii.
Ni lecturer Kibabii. So we are privileged to have a lecturer. So the first question tunaweza kuulizia ni mbona ulichagua kuwe fan wa football lakini si wa hizo timu zingine?
Fan wa Man U.
Yes.
Because of Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo ndiye alifanya ukuwe fan wa Manchester United ama ulichagua tu ukuwe tu fan wa Manchester United?
Nilichagua kuwa fan wa Manchester because Ronaldo alichezea Man U.
Because Ronaldo alikuwa Man U. So it means that Ronaldo alikuwa mentor wako kuwa football fan.
Eh.
Na so ni tunakuuliza ni challenges gani unapitia kuwa fan wa Manchester United pale kama fan kwanza ukuwe fan wa Manchester United?
Cha kwanza ni losses, losses kupigwa, alafu pia signings hawafanye, inafaa wafukuza Glazers, vitu kama hizo, but timu iko sawa tu, tunapigwa once tuna win tena, hiyo iko sawa. Trophies pia tumekawia.
So hizo challenges kama for example Manchester United imepigwa, huwa mnacope aje na hiyo situation mkipigwa hiyo, unaicope aje na hiyo situation ya bitterness?
Ah, hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Kupigwa na kulose ni kawaida. Ukipigwa unakubali hizo mabanter. In that ukishinda next unapiga kelele kabisa, so that is fancy fanatic.
Na pia hiyo kwa ni benefits gani unaenjoy kuwa fan?
Kuwa fan, social, ku interact na wasee, yeah, ku interact na wasee, ku keep busy, stuff kama hizo.
Hizo ndio benefits, na pia unajua football pia I believe na prevent watu kuwa engage in different many vitu mingi mbaya mbaya, ni kama gani hizo waambia wajiepushe nayo.
Yeah. Yeah, so ukicreate time ya football, hiyo time ungekuwa unafanya vitu zingine huko mbaya mbaya, maybe uko na ile mbogi yako huko mnafanya vitu mbaya mbaya, but because uko kwa football, so unaona hiyo time uko limited, unafanya kitu constructive, kitu inakubalika. Yeah.
So na pia fan wa Manchester United hapo hiyo, as the challenges goes, kuna game zile za usiku unaendanga hizo game ama kuna dunda dunda?
Hapo sasa ndio football fans na plastic fans wanaingilia. Football fans ni die hard. Game hata ikuwe saa ngapi ya usiku, ikuwe friendly, ikuwe game serious, bora unaenda kuangalia. But plastic ya kuangalia, but ukiwa a real football fan, hizo games zote lazima uangalie, ni must, ni kama ni diet.
Na Manchester United pia as a fan pia ni ukienda kuwatch hizo magames unajua kuna watu watakuwa wanatania huko ndani, unafanya aje kureduce temper yako?
Ku reduce temper. Hiyo temper sasa ndio inafanya inabamba. But sasa si you don't get to that point ya kupigana, you just make some noise, but there is an extent, haifai ufike place mnapigana because of football. Yeah.
Na ni ile timu gani hutakiangi mazuri whenever they play, unataka tu wa fail tu anytime because wewe ni fan wa Manchester United?
Always our girlfriends, our girlfriends, Chelsea FC. Chelsea. Yeah.
Mbona hutakii Chelsea mazuri?
As Chelsea ndio wako na mafans wengi after Man U. So Man U ikiwin au inauma sana, Man U ikilose pia wanafurahi sana, so it's like a grudge.
So hiyo ndio timu yenye hutakiangi tu mazuri most of the time.
Yeah.
So pia pale fanship pia unajua as time goes by pia unaona watu wanakuja wanakwambia football hizo ina waste time. Unaweza ambiaje watu kama hao?
Football ni a good leisure activity. It's a good leisure activity. Inakusaidia unakutana na many friends, new friends. Unapata connections through football. Yeah. So si kitu mbaya, si kitu mbaya. And then hiyo time una create, at least inakusaidia unakuwa constructive.
Yeah.
So as Manchester United fan, hata ukiambiwa uende timu zingine uwezi, kama Arsenal upewe something as a gift, uende timu nyingine uwezi enda?
Ah, hapana. Hapana, maybe kwenda Al Nassr because of Ronaldo, but another team.
So Ronaldo ndio the key player mwenye anafanya football inaenda kwako.
Ah, si ndio. I was a Ronaldo fan before I become a Manchester United fan. And I'm more of a Ronaldo fan than Manchester United fan.
What if kama Ronaldo ataenda retire football, utafanya nini?
Si sana concentrate on being a Manchester United fan.
So inamaanisha mentor wako atakuwa ameisha by that time.
Yeah, maybe mwingine akuje.
So mafans hapo, thanks, nimekuwa hapo na fan wa Manchester United, anaonyesha lecturer pale Kibabii, anasema more of the fanship about venye ampenda Manchester United, venye alikuja kuwa fan, na pia wale mafans wataki kuwa mafans. Kuna hapa tactics unaambiwa fan football is about all fanship na mjoin pale football. So unaweza ambia wazee waende pale YouTube watapata hapo Foot Team News, alafu subscribe.
Sawa sawa, hii ni ya channel mpya, but tukiingia hapo itakuwa better. So ingia hapo YouTube Foot News, subscribe, like, piga comment. Sasa.
So mafans, thanks for that time. Until next time tutakuwa tuna meet tunawaletea more views. Thanks.